Sababu magonjwa mengi yameibuka sasa hivi, tuna non-communicable diseases. Kwa hivyo unaweza ukakuta mtu mmoja anameza dawa let's say hata tano au nne, wengine wanakwenda mpaka saba ngapi, nyingi. Sasa hizi dawa zina interaction, haziendi tu kutibu vitu, lakini unavyozitumia zote kwa pamoja zinakuwa zinaingiliana. Sasa mtaalamu ambaye anaweza kashauri vizuri ili hizi dawa labda kwa adjust either dose au kumeza kwa nyakati tofauti tofauti kama zina mwingiliano ni mfamasia. Na kwenye ku adjust dose pia anaangalia huyu mgonjwa anasumbuliwa na vitu gani vingine, labda kama figo haiko sawa, kama kwenye damu kuna vitu fulani fulani havijakaa sawa sawa, anaweza akashauri kwamba hapa hii hapa tu adjust. Na haya yanafanyika kwa ushirikiano na wataalamu wengine wa afya, madaktari, nurses na watu wengine ambao wanahusika kwenye.